Wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa East Drama, matumaini yangu uko poa. Bwana, leo hii nataka nikuletee update ambapo yapo inahusiana na King himself. Hapa namzungumzia ALIKIBA. ALIKIBA bwana, ni kwamba siku ya jana amefanya interview katika moja kati ya vyombo vya redio vilivyopo nchini Tanzania, ambapo amefunguka mambo mengi sana kuhusiana na maisha yake na kuhusiana na pia muziki wake kwa sasa hivi, ambapo ALIKIBA bwana amefunguka kuhusiana na project ambazo zinafuata, event ambazo zinakuja, na vyote hivyo nitakuambia leo hapa, utavipata hapa. Kwa hiyo hakikisha una check video hii mpaka mwisho. Sasa tunaanza na kitu cha kwanza kabisa, ni kwamba bwana ALIKIBA amefunguka kuhusiana na issue nzima ya kumsaini msanii mpya katika lebo yake ya Kings Music ambaye si mwingine bali ni Tony. Anafahamika kwa jina la Tommy Flavour. Sasa Tommy Flavour ni msanii ambaye amechukuliwa katika lebo hiyo ya Kings Music. Hapo zamani ni kwamba alikuwa ALIKIBA anafahamiana na msanii huyo akiwa kama mwandishi wa nyimbo. Ni kwamba Tommy Flavour alikuwa hapo zamani anamwandikia msanii ambaye yuko karibu sana na ALIKIBA, si mwingine ambaye wapo katika management moja ya Rockstar. Hapa namzungumzia Ommy Dimpoz. Sasa Tommy alikuwa anamwandikia Ommy Dimpoz nyimbo, lakini mwisho wa siku ni kwamba ALIKIBA alikuwa anamwangalia kijana, mwenendo wake, uwezo wake pamoja na tabia yake kwa ujumla, ambapo amevutiwa sana na vitu hivyo, na pia vile vile alikuwa ni shabiki wa ALIKIBA. Kwa hiyo moja kwa moja ALIKIBA akawa yuko karibu na kijana huyo, akapiga naye story mbili tatu, kisha akagundua kwamba ana kipaji pamoja na pia vile vile yeye ni msanii na ni mwanamuziki, kwa sababu muziki ameusomea. Kwa hiyo kutokana na sifa hizo na kipaji alichonacho ndicho kilichomfanya bwana Tommy Flavour kuwa signed chini ya record ya Kings Music Record ambayo iko chini ya ALIKIBA. Hiyo ni update ya kwanza. Ya pili bwana, kuhusiana na ALIKIBA, ALIKIBA bwana amefunguka kuhusiana na issue nzima na amefunguka bwana ALIKIBA kuhusiana na issue nzima ambayo inaendelea kuhusiana na issue nzima ya Diamond Platnumz, beef lao lile la kuandikiana katika page ya Instagram kwamba mpaka ni nini hasa kilichomfanya ALIKIBA aandike unikome na michezo ya kitoto kutafuta penseli wakati yeye ndiye aliyemuibia. So hiyo amefunguka ALIKIBA na kusema kwamba bwana, tokea mwanzoni ni kwamba Diamond Platnumz na management yake ni kwamba walikuwa wakimtafuta ALIKIBA kwa ajili ya kumshirikisha katika tamasha lao la WASAFI Festival. Sio kwamba ni mwaka huu tu, hata miaka iliyopita walishawahi kujaribu kufanya hivyo, lakini ALIKIBA alishawaambia kwamba mimi sitoweza kufanya hivyo, sitoweza kuwepo na haitokaa itokee. Kwa hiyo basi nyinyi endeleeni na mishe hizo na nawatakieni maandalizi mema na matamasha mema, lakini mimi sitoweza kuwepo, na mimi pia kwa sababu nina progress zangu na business nataka nifanye, na pia nina vitu ambavyo vinakuja, kwa hiyo sitokuwa na nafasi. Kwa hivyo ndio vitu ambavyo ALIKIBA aliwaambia, lakini still bado katika press conference ni kwamba Diamond Platnumz akaenda kusema tena kwamba wanafanya mchakato ALIKIBA naye awepo katika tamasha la WASAFI Festival 2019 ambalo limefanyika juzi hapo kama wiki chache tu zilizopita, ambapo kitu hicho bwana ndicho ALIKIBA kilichomfanya aandike ule ujumbe ulio katika Instagram ambao ulisomeka kwamba unikome na usiulete mambo ya kitoto kwamba unaniibia penseli and then unanisaidia kutafuta. Na pia vile vile vitu vingine ambavyo ALIKIBA alisema kwamba atataka kuviweka wazi na kila mtu anaweza asiende hata katika tamasha, hivyo hakuvigusa kabisa. ALIKIBA alikuwa hayuko tayari kwa ajili ya kuzungumzia hilo, lakini kuhusiana na issue nzima ya kuwepo kwake katika tamasha hilo ilikuwa ni hivyo. Hiyo ndio ilikuwa sababu, ni kwamba walishaongea behind the scene, lakini still bado Diamond akaenda kuweka vile vitu public, na ndicho kilichomfanya ALIKIBA aandike ile posti katika ukurasa wake wa Instagram. Ukiachana na hilo, pia vile vile bwana ALIKIBA amezungumzia issue nzima ya ALIKIBA Unforgettable. Nadhani kama unafuatilia vizuri channel yetu na mitandao ya kijamii kwa ujumla, basi utakuwa unafahamu kabisa issue nzima ambayo ALIKIBA bwana alifanya press conference pale Encore, ni Dar es Salaam Posta, na akazungumzia issue nzima ya project yake mpya ambayo inafahamika kwa jina la ALIKIBA Unforgettable. Sasa katika ALIKIBA Unforgettable ni kwamba bwana ALIKIBA atakuwa anatembea katika mikoa tofauti tofauti kama tour fulani hivi, atakuwa akitoa misaada na akiwapa wa vijana ushauri, akipiga nao story na kuwashauri nini wafanye na wasikate tamaa, yani kuwatia moyo kama vile motivation speak. Na pia vile vile ukiachana na hilo, pia atakuwa basi anatoa burudani ya kucheza mpira na pia vile atatoa burudani ya mziki kwa ujumla. Hicho ni kitu kingine. Nakupa tena kitu kingine bwana ambacho ALIKIBA Ni kuhusiana na birthday yake. Yep. AliKiba bwana, birthday yake ni hivi karibuni tu mnamo tarehe 26, nimesahau kidogo kama sio 26 basi ni 29, ambapo hiyo birthday bwana ni kwamba ameahidi AliKiba kwamba haitofanyika Dar es Salaam. Kwa bahati mbaya kwa mashabiki wa Dar es Salaam kidogo hiyo itakuwa ni bahati mbaya kwao, lakini kwa mashabiki wa ukanda wa Ziwa kule basi itakuwa ni shangwe na itakuwa ni siku nzuri sana kwao, kwa sababu AliKiba pamoja na siku hiyo ya birthday ni kwamba atajitoa na kusafiri kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza. Atasafiri kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza kwa ajili ya kusherekea birthday yake na watu ambao wanaishi, mashabiki zake ambao wanaishi kanda ya Ziwa. Na pia vile vile bwana AliKiba akadondosha tip kwamba inawezekana ana uwezo wa kufanya show hiyo bure, kwa ajili tu ya kuthamini mashabiki zake na kuamua kuwapa burudani hiyo bure. So hicho ni kitu ambacho AliKiba amefunguka. Na pia vile vile basi siku hiyo ya birthday pia ameahidi kwamba asubuhi kutakuwa na matukio tofauti tofauti, kama vile atakwenda kwa ajili ya kutoa misaada kwa watu ambao wanapata matatizo, wenye matatizo, ambao wenye magonjwa na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo moja kwa moja atatoa msaada asubuhi, and then kutakuwa na burudani ya mpira kama kawaida, alafu usiku kama kawaida atashusha show kabambe kwa ajili tu ya kuburudisha mashabiki zake wote wa kutoka pande za kanda ya Ziwa kaskazini mwa Tanzania. Yaani hapa nazungumzia wale mashabiki wa Kiba wanaotokea pande za Bukoba kule Kagera, Kigoma, Mwanza, bila kusahau maeneo mengine ya pale karibu kama vile Arusha, na pia vile vile maeneo mengine kama Tabora na sehemu nyingine zote zilizopo kanda ya Ziwa. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo amezungumzia AliKiba. Pia vile vile amezungumzia kuhusiana na issue nzima ya management yake. Yaani hapa amezungumzia issue kwa sababu kama hivi karibuni tu nilidondosha video, kama uko karibu na channel yetu utakuwa unafahamu kabisa kwamba kuna video nilizungumzia AliKiba kwamba ameachana katika ile management yake na Seven Mosha, kwa sababu hapo zamani alikuwa anakuwa na manager wake ambaye anafahamika kwa jina la Seven Mosha, lakini kwa sasa hivi hayupo naye. AliKiba alifunguka kuhusiana na issue hiyo na kusema kwamba kwa sasa hivi ni kwamba Seven Mosha bwana amekuwa ni CEO wa Rockstar, lakini pia huku upande mwingine wa mziki wa AliKiba ana meneja mwingine. Na pia vile vile ukiachana na hilo, upande kule wa Rockstar sasa hivi ni kwamba ame step down kidogo, amemwachia Seven Mosha awe kama CEO wa Rockstar Africa, na yeye AliKiba yeye ni CEO wa Kings Music Record. Kwa hiyo alikuwa tu ni mgawanyo wa majukumu. Kwa hiyo lakini still Seven Mosha ana manage baadhi ya vitu vya AliKiba na vitu vingine kama hivyo, lakini kwenye mziki ni kwamba ndio hivyo wamegawana majukumu. Kwa hiyo kwa sasa hivi bwana Seven Mosha yupo kama business partner wa AliKiba na sio manager tena. Pia vile vile AliKiba amezungumza kuhusiana na urafiki au ukaribu wake yeye na Ommy Dimpoz, ambapo zamani bwana walikuwa ni pete na kidole, unaweza ukasema hivyo kwa sababu walikuwa ni marafiki wa karibu sana, lakini kwa sasa hivi ni kama vile ule ukaribu bwana kidogo umepungua. Hiyo imeonekana katika show ambayo walifanya Kings Music Dar es Salaam, ambapo Ommy Dimpoz hakujumuika katika stage kwa sababu ukizingatia ni kwamba kutokana na ukaribu wao Ommy Dimpoz angekuwepo pale mbele katika stage, lakini alikuwa tu kama mgeni mwalikwa, hakusogea kabisa mbele, alikuwa nyuma kabisa. Lakini hiyo alizungumza tu AliKiba akasema kwamba hivyo ni vitu vya kawaida na Ommy Dimpoz wako poa, wala hakuna matatizo yoyote, ila tu ni kwamba sasa hivi ni kwamba ile Ommy Dimpoz alialikwa kama mgeni tu, kwa hiyo ndio maana alikuwa amechill pembeni. So hivyo ndio vitu ambavyo AliKiba amefunguka, na pia vile vile amefunguka kuhusiana na vitu vingi sana ikiwemo ngoma mpya ya mdogo wake Abdul Kiba. Ni kwamba mule bwana AliKiba anaonekana alikuwepo na kuimba sana, wala jina lake alipo katika wimbo. Ni kwamba tu Abdul Kiba bwana alimpigia simu AliKiba kwamba aje kwa ajili tu ya special appearance katika video yake, na pale alitia tu harmony za mwanzoni mwanzoni, and then baada ya hapo AliKiba aliangusha bonge moja la show. Alikuwa kama dancer, alicheza sana mule katika ile nyimbo, lakini tukawapo kuna utani pale studio wakati AliKiba anazungumzia hilo jambo na kusema kwamba mdogo wake hakumlipa. Kwa hiyo hivyo ni vitu tu vya kawaida, na vitu vingine vilikuwa ni vya kifamilia. AliKiba kujibu, alikuwa yuko tayari kwa ajili ya kuzungumzia vitu kama hivyo, na issue nzima ya mke wake Kurudi Mombasa, alisema tu kwamba amemrudisha kule kwa sababu kule serikali anahitajika kwenda kufanya shughuli fulani hivi za kiserikali, na hiyo ndo sababu ya mke wake Bi Amina kurudi Mombasa. So hivyo ndo vitu ambavyo bwana Alikiba amefunguka katika interview ambayo amefanya hivi karibuni siku ya jana tu katika moja kati ya redio za Tanzania, Dar es Salaam. Nikaamua nikusogezee hapa ili na wewe pia kama umepitwa na hilo basi usipitwe, na hakikisha sana usipitwe na chochote ambacho kina happen hapa town. So kuwa karibu zaidi na channel yetu kwa kubonyeza subscribe button na kubonyeza kengele inayotokea hapo mbele. Bwana, mimi naitwa Pablo_Montana on Instagram. Pia vile vile subscribe, dondosha like, usisahau kulike kwa sababu ukilike ndo ninajua kabisa kwamba tuko pamoja na tunakwenda sawia sambamba, yani parallel. Yeah. So tuonana kwenye video inayofuata. Bwana, mimi naitwa Pablo_Montana. Your boy is out.